Kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba mpira wa miguu ni moja kati ya burudani ambazo zina mashabiki wengi zaidi duniani, lakini unapozungumzia hapa Tanzania pia ndiyo sehemu ambayo ina burudani kubwa zaidi, na kama ambavyo tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ni mshabiki mkubwa wa mpira wa miguu. Kwa hivyo naye ameona kwamba wananchi kuna kitu ambacho wanakikosa. Kwa hivyo kwa upande wetu kusema kweli tumepokea vizuri na ni jambo la furaha sana.
Kweli rais anatutendea haki sana. Wajibu wetu sisi wana michezo tuitumie hii fursa kurudi kwenye michezo yetu, kurudi kwenye ligi kuu. Lakini mimi naamini rais hana maana kwamba watu wasichukue tahadhari. Unajua kuna tafsiri hapa inapotoshwa. Yaani baadhi ya watu nimewasikia wanazungumza zungumza, oh, rais hajasema tusichukue tahadhari, lakini lazima maisha yaendelee. Unajua kuna swali moja la msingi jana niliouliza watu kwenye Instagram. Ikitokea corona ikaendelea kwa miezi 6 ijayo, hawa walioji lockdown wataendelea kukaa ndani? Nchi haitafanya kazi, mashirika si yatakufa, makampuni yatacollapse, kila kitu kitacollapse kwenye hizo nchi. Sasa rais ameonyesha uongozi dunia nzima. Sasa leo amekuwa very popular, misimamo yake imesimama kwa ajili ya maslahi ya nchi.
Furahi sana kumsikia rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli akitoa tamko tamu zaidi kuliko matamko mengine yoyote kwa siku ya leo. Ilikuwa lile ni tamu zaidi ya kurejesha michezo na elimu zirudi, kwa sababu hali ya jinsi ilivyo ya corona ni tofauti na expectation za ambao wako nje ya Tanzania. Walitegemea kabisa kwamba tutapigika kweli na corona, lakini hali imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, kauli ya mtu mwenye hekima, mtu mstahamilivu, mtu mwenye kujenga hoja, mtu mwenye msimamo huwa hayumbi. Hajayumba bwana mkubwa na hatoyumba.
Wewe ndio niseme
Mtu mwenye msimamo hayumbi na hata yumba. Ni Antonio Nugaz huyo msemaji wa Dar es Salaam Young African. Wape salam, salamu zimefika, na umemsikia vile vile Haji Manara msemaji wa Wekundu wa Msimbazi na Clifford Ndimbo, na hao ni wasemaji na wao wameunga mkono kauli ya Rais Magufuli, michezo irejee. Najua wamama wa dada mtakuwa mmefurahi sana. Wengine watakuwa wanachukia, lakini sasa hivi kwa sababu watu watakuwa wanaangalia nyumbani, watu watakuwa wamefurahi kwamba watu wanatulia alafu wanaangalia tu pale boli linavyokwenda. Lakini tumefanya jitihada za ziada kumtafuta Salim Kikeke kuweza kujua kutoka kule England, ligi kuu ya England kule Uingereza nako mambo yapo vipi, kwa maana kuwa tumeona ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga imekwisha anza, kule England mambo yakoje? Salim Kikeke.
Bado wanavutana. Kama nilivyosema, swala muhimu ni usalama. Nataka kwanza kuhakikisha kwamba timu zote zinakubaliana kurudi kwa kauli moja na zinarudi vipi. Kumekuwa na wazo la kuwa na viwanja 10 tu vya kuchezea mpira ili kumaliza mechi hizi 92 ambazo zimesalia. Kuna timu ambazo zina sita kufuata mfumo huo, zinataka zicheze nyumbani. Kuna wachezaji ambao wameonyesha wasiwasi kwamba afya ni muhimu kwanza kuliko fedha. Tumeona kama kina Danny Rose wakitoka na kusema kwamba asingekuwa tayari kurudi uwanjani, kina Darren Fletcher wametoka na kusema kwamba hawadhani wako tayari, lakini wadau wote wa soka wamekuwa wakikutana na kujadili hili kwa kina. Hakuna mtu mmoja tu atafanya uamuzi, kwa hiyo timu zote zitakubaliana. Na cha msingi ambacho nasema ni kwamba wana nia na dhamira ya kumaliza msimu. Kwa hiyo kuna mechi 92 ambazo zimesalia, wanataka wazimalize, lakini jinsi watakavyozimaliza ndio hapo kuna mvutano, watazimaliza vipi? Na nadhani mwanzoni kabisa kama itaenda sawa, hakutakuwa na mashabiki uwanjani vile kama Ujerumani.
Huyo ni Salim Kikeke kutoka kule Uingereza na amezungumzia kuhusiana na ligi kuu ya England. Lakini kule Ujerumani tunaye mdau wetu wa soka Peter Mfundo. Yeye anasemaje? Peter Mfundo kutoka Germany.
Tunaamini wote kwamba michezo ni sehemu ya afya na Watanzania wana shauku kubwa ya kuanza kuangalia burudani ya mpira.
Basi swala hili ni swala zuri na ni swala ambalo mimi binafsi napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niipongeze sana serikali ya Tanzania kwa kuona umuhimu wa kufungulia michezo nchini Tanzania. Ikumbukwe pia hata hapa Ujerumani, tukitoa mfano, shughuli za ligi ya Bundesliga zimeanza kuchezwa, zimeanza kuendelea kama kawaida.